Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ni wananchi wenye ghadhabu wakiwashambulia washukiwa wa wizi wa watoto. Visa vya wizi wa watoto kutoweka wasipatikane tena vimekithiri sehemu nyingi humu nchini, wananchi sasa wakiamua kuchukua sheria mikononi licha ya onyo kutoka kwa vyombo vya usalama humu nchini. Inadaiwa kuwa gari hili lililokuwa na washukiwa watatu liliteketezwa moto pamoja na washukiwa hao hapa kijijini kaunti ya Kilifi kwa kushukiwa kuwa wezi wa watoto. Washukiwa wanasemekana kuwaiba watoto kisha kuwatoa sehemu tofauti za mwili kama anavyosimulia mwanakijiji huyu.
Watoto wampotea, kuna watu wawili pia wamepotea. Na hao watu ninavyosikia walikuja hapa saa 11:30 na wakaingia miembeni huko mahali ambapo watoto wanaokota maembe kungojea watoto nafikiria. Na walipoonekana huko watoto wakaanza kutoroka. Walipotoroka wakaenda ita watu wao. Walipokuja kuulizwa maswali ilikuwa mnamo sasa wa saa 1, hawakuwajibu vizuri. Umma ukakasirika, ukaenda against them. Ardhi, shida hii haianzi leo wala jana, ni kizazi na kizazi. Hata mimi nina shamba hapo juu na bado ni affect. Hawakuuawa kisha ni ardhi, wameuawa sababu ya ile habari na tetesi ya kuwa kuna watu wanang'oa watu macho.
Na watu ambao wanatoa watoto sehemu nyeti na kuwatoa macho. So hiyo ilileta shida kwa sababu watu walipowaona basi wakawa na sitofahamu na kugafulika kwamba ni watu namna gani. Walizidi kuhojiwa, lakini kujieleza hakukuwa kwa kawaida, ndio posa ikafikia hali hiyo.
Kwa sababu walikuja mara ya kwanza kuingia kwa gari wakitoka kama mara mbili, waliingia kuja kwa gari wakatoka wakaenda kwa shamba tena wakarudi tena wakitoka kwenda huko, wakahojiwa maswali kulingana kwamba hawajulikani wanaenda wapi na wao si wenyeji wa huko. Lakini katika kujibu kwao kwa maswali ni kama kuleta utata kidogo.
Wakuu wa usalama wameonya na kulaani kitendo hicho cha wanakijiji, huku watu watatu wakizuiliwa na polisi kwa kushiriki katika kuwaua washukiwa hao.
Lakini ukweli ni kwamba hawa watu hawakuuliwa kwa sababu hiyo. Hawa watu walikuwa wanakuja kuangalia shamba ambalo limekaliwa na maskota, na nafikiri wale ambao waliwashawishi kuja walikuwa wanajua kwamba wakitaja kwamba hawa jamaa tumewaona na vitu vya aina hii, wananchi watatokea na wataweza kuwaumiza. Tuanze kuangalia hili jambo kwa njia ambayo inafaa. Tuache kuweka taharuki kwa watu kupitia kwa njia ya mitandao, kwa sababu ukweli utapotea na watu watakosa kufanya kazi, watu watakosa kwenda shuleni, watu watakosa kufanya mambo yao ya kawaida kwa sababu unamtishatisha na mambo ambayo hayafai.
Dennis Chisaka, Watetezi TV.